Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi koma, tubia wewe.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. Ametukuka yule ambaye ufalme uko mkononi mwake, naye anaweza kila kitu. Alladhi khalaqa almauta walhayata liyabluwakum, ambaye kaumba mauti na uhai ili akujaribuni kwanza. Ayyukum ahsanu amala, yupi kati yenu atakayefanya vizuri zaidi. Wa huwa alazizul ghafur, naye ni mwenye nguvu na ni mwenye kusamehe. Alladhi khalaqa sab'a samawati tibaqa, yeye ndiye ambaye kaumba mbingu saba zilizofuatana moja juu ya nyingine. Ma tara fi khalqi rrahmani min tafawutin, huwezi kugundua katika alivyoumba mwingi wa rehema kasoro yoyote, huwezi kumkosoa. Farji'i albasara hal tara min futur, hebu kariri utazamaji, rejesha macho yako mara kwa mara uangalie mbinguni huko, umeshapatapo kuona ufa au nyufa? Thumma rji'i albasara karrataini, alafu usiangalie mara moja, rejesha mtazamo mara mbili mbili, tena na tena, rudia kutafuta kasoro. Yanqalib ilaika albasaru, jicho lako litakurudia mwenyewe, khasian, likiwa limechoka, wa huwa hasir, na limeshindwa kugundua hicho ambacho lilikuwa linatafuta. Walaqad zayyana samaa dunya bimasabiha, kwa hakika tumeiumba mbingu iliyo karibu nanyi, mbingu ya kwanza tumeiumba kwa mataa. Waja'alnaha rujuman lishayatin, na eneo hilo tumelijalia lina vimondo kwa ajili ya mashaitani. Wa a'tadna lahum adhaba sa'ir, na hao mashaitani hata kama watadhurika duniani kwa hivyo vimondo, kwenye maisha ya akhera tumewaandalia adhabu ya moto. Walilladhina kafaru birabbihim, na kwa wale ambao wanamkufuru Mola wao tumeandaa kwa wao pia adhabu jahannama, adhabu ya moto wa jahannam. Wa bi'sal masiru, na ni marejeo mabaya mtu kuishia katika moto wa jahannam. Tulisoma aya mbili za kwanza za Suratul Mulk. Leo tutaondokea kwenye aya ya tatu ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema alladhi khalaqa sab'a samawati tibaqa, yeye ndiye aliyeumba juu yenu huko mbingu saba zilizofuatana moja baada ya nyingine. Khalaqa sab'a samawatin mutatabiqatin, ameumba juu yenu mbingu saba ambazo zimewekwa kwa vipimo moja baada ya nyingine. Ba'dhuha fawqa ba'dhi, moja juu ya nyingine. Kullu samain, kila mbingu kalqubbati lilukhra, Kila mbingu imekaa kama kuba kwa nyingine, yani kila moja imeifunika nyingine. Sheikh hapa akasema kal qubbati, kuba ni kama yale majengo ya Kiislamu ya misikiti, sehemu nyingine naona na kama matungi hivi fulani yametengenezwa. Sasa akatumia neno hili kuba kwa sababu ulimwengu uko katika shepu hiyo. Ardhi yetu ni ya mviringo, na hapa kwenye ardhi ndipo tulipowekewa maisha. Wanyama, wanadamu, wadudu, samaki, nani, ndege, wote wako hapa. Sayari ziko nyingi, lakini huko kwingine hakukuwekwa maisha. Lakini hapa palikowekwa maisha, tena ni ya muda mfupi kwa ajili ya mtihani tu. Juu ya ardhi hii ndo wamekaa viumbe sehemu zote za ardhi. Sasa ardhi yenyewe ni mviringo. Kwa maana hiyo sisi viumbe tuko juu ya ardhi, sio ndani ya ardhi, juu ya ardhi. Kwa hiyo walioko huku wakiangalia huku ndo mbinguni kwao, lakini na walioko huku vile vile wamesimama huku ndo mbinguni kwao. Taswira inayojengeka kwamba hata hiyo mbingu iko hivyo oval shaped. Baada ya mbingu hiyo kuna sehemu nyingine ya wazi, halafu ndo kuna mbingu nyingine ya pili. Baada ya mbingu ya pili kuna sehemu ya wazi, halafu iko mbingu ya tatu. Baada ya mbingu ya tatu kuna sehemu ya wazi, kisha ndo kuna mbingu ya nne, mpaka zinafikia saba. Baada ya mbingu saba ndo kuna kitu kinaitwa kursiyu, kikubwa kuliko mbingu, kiko katika mtazamo huo huo. Juu ya kursi, baada ya kursi kuna uwazi pia, halafu ndo kumewekwa hiyo arshu rahmani, na arshu rahmani ni kubwa kuliko mbingu na ardhi. Kwa hiyo ni eneo kubwa mno, lakini liko katika umiliki wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo juu yenu kwenye hiyo ardhi, juu yenu, na ndio nimesema kila watu pale walipo juu yao wanaangalia hivi, wa huku juu yao huku, wa huku juu yao huku. Juu yetu kumewekwa mbingu saba na zimefatana moja juu ya nyingine. Khalaqa sab'a samawatin mutatabiqatin, Allah ameumba mbingu saba ambazo zimefuatana mtawalio moja baada ya nyingine, na zinatofautiana kwa kuwepo open space. Baada ya mbingu kuna nafasi, ndio inakuja mbingu nyingine. Kama ambavyo ukitoka kwenye ardhi kuna nafasi hii ya wazi, lakini nafasi hii haiko tupu, ndio yamewekwa hayo mahangasha yote yaliyoyaita alkawakib au misbah, yamewekwa kwenye eneo hili kabla ya mbingu ya kwanza. Kwenye sura ukitoka Yasin, sura gani ile? Wasafati, aya ya pili kasema walaqad zayyana samaa dunya bizinatin alkawakib, tumeumba mbingu iliyo ya kwanza kutoka hapo kwenu duniani, na maana yake mbingu hiyo ni hili eneo kutoka kwenye ardhi, samaa ni eneo la juu. Tumeweka katika eneo la chini ya mbingu ya kwanza pambo la kawakib, ndio hiyo masabiha. Masabih ni jamu ya neno misbah. Misbah ni taa, masabihi ni taa nyingi. Kwa hiyo kila tunachokiona kutoka hapa tulipo juu kinang'ara, kinawaka. Ndo Allah akatumia lugha hiyo. Khalaqa sab'a samawatin tibaqa, yani khalaqa sab'a samawatin mutatabiqatin ba'daha fawqa ba'd, ameumba mbingu saba. Ukitoka ya kwanza kutoka mlipo, ziko nyingine sita, moja juu ya nyingine. Kullu samain kalqubbati lilukhra, kila mbingu ni kama kuba kwa nyingine, kila mbingu imeifunika nyingine. Kwa hiyo kila ukenda huko juu eneo limepanuka tu kubwa zaidi.
Ma tara fi khalqi rrahmani min tofauti, kila kilichopo ulimwenguni ni kiumbwa na muumba wa vyote ni mmoja tu. Ma tara fi khalqi rrahmani, huwezi kuona katika alivyoumba mwingi wa rehema, min tofauti, dosari, kasoro. Wewe kiumbe huwezi kukosoa kazi aliyoifanya muumba. Lasta tara ayuha samia, hutoweza kuona ewe msikilizaji, fi khalqi rrahmani, katika alivyoviumba Allah mwingi wa rehema, albadia, ambavyo ni vipya, kabla hajaumba yeye havikuwepo, yeye ndiye aliyevivumbua, badiu samawati wal ardi. Huwezi kuona ewe msikilizaji, fi khalqi rrahmani albadii, katika maumbo mapya ambayo Allah ndiye mvumbuzi wake wa mara ya kwanza, huwezi kuona katika alivyoviumba Allah min naqsin, mapungufu yoyote, kasoro, hitilafu, doa, ila, au khalalin, au mahala ndio hiyo kuna kasoro hapa kutimia, au ikhtilafin, au huwezi kuona khitilafu kwamba hili kaliweka hapa ilikuwa likae huku, hili ndo likae huku. Hajafanya makosa katika kazi zote alizozifanya. Au tanafurin, au vitu ambavyo vinakinzana katika kazi alizofanya Allah. Vitu vyote vinakubaliana, vinawiana, vinategemeana. Bal hiya fi ghayati al-ihkami, kazi alizozifanya Allah ziko katika upeo wa juu wa utaalamu. Al-ihkami ni kukiweka kitu vile kinavyostahiki na si vinginevyo, na Allah ndo anayefanya hivyo. Walitqani, na ufanisi, kwamba ule ubora wa mwisho wa hali ya juu kabisa katika kufanya kazi, Allah ndo mwenyewe anayefanya hivyo. Wa innama qala, na kwenye aya Allah amesema fi khalqi rrahmani, ma tara fi khalqi rrahmani, hakutumia jina jingine, katumia arrahmani. Walam yaqul fihinna, wala hakutumia dhamiri kwamba ma tara fi khalqihinna, huwezi kuona katika kuumba hivyo vilivyoumbwa, kajitaja na yeye muumbaji. Ta'dhiman li khalqihinna, kutuonyesha sisi taadhima kwamba kuumbwa kwa vitu hivyo vilivyopo katika ulimwengu ni jambo kubwa mno, na ukubwa wa jambo lenyewe, aliyefanya jambo hilo ni mkubwa, ni Allah mwingi wa rehema. Watanbiha, na pia amesema hivyo Allah kwa ajili ya kututanabahisha ala bahiri qudratillahi, kwamba uwezo wa Allah ni wa ajabu, hakuna yoyote anayefanana naye kwenye uwezo wa kufanya mambo kama anavyoyafanya. Kwa hiyo Allah hafanani na yoyote katika sifa zake, katika dhati yake, katika kazi zake, jinsi anavyofanya, hafanani na yoyote. Yuko mwenyewe peke yake, tuna mambo yake. Farji'il basara hal tara min futurin, rejesha jicho lako mara mbili mbili, kama unataka uprove, uthibitishe kwamba kazi za Allah hazina makosa. Tafuta kwa ujuzi wako na utaalamu wako, wapi kakosea, wapi kafanya sivyo, halafu wewe ubuni, angefanya hivi ndio ingekuwa vizuri zaidi. Farji'il basara, rejesha jicho lako, yani kariri kutazama kwako mara nyingi. Hal tara min futurin, je, unaweza ukagundua kwa macho yako ukaona nyufa zozote kwamba kafanya kweli kule juu mbinguni, lakini baada ya miaka 18 tu mahala fulani pamevimba, mahala fulani pamepasuka, kama zinavyopasuka na kupukutika kenopi za nyumba zetu. Tangu alipoumba ulimwengu ni mamilioni ya miaka au mabilioni au zaidi ya hapo. Je, kwenye kazi alizofanya Allah Umegundua kasoro? Kasoro utazoona nyewe, labda watu wanaumwa wanakufa, lakini hiyo si kasoro, hayo ni katika aliyoyakadiria, ni mambo ya kawaida. Lakini kwenye hayo mengine aliyoyaweka huko juu yenye umri mrefu, we umegundua kasoro? Ai, maana yake fakariri nadhara fi samawati, rudia rudia kutizama, kupekua katika mbingu, kwenye maeneo ya mbingu. Waradidhu, na hivyo ukiangalia mara nyingi, usiangalie mara nyingi kwa kipindi kimoja. Raddid, rudia kutafiti, kupekua, kupeleleza mara kwa mara, frequently. Fi khalqihinna almuhkam, uchunguze kuumbwa kwa zile mbingu ambazo zimejengeka vizuri. Hal tara min shuquqin wa sudu'in, je, ushapatapo kuona michimbiko au nyufa, mipasuko mipasuko? Thumma rji'i albasara karrataini, alafu usiangalie mara moja tu msimu mmoja, rudia mara mbili mbili kuangalia. Ai, maana yake thumma raddidi nadhara marratan ba'da ukhra, kariri kutafiti kwako, kuchunguza kwako, kuangalia kwako mara moja baada ya nyingine. Wandhur biaini li'tibari, na angalia kwa jicho la mazingatio, yani fanya utafiti. Fi hadhihi samawati alajiba, zifanyie utafiti hizo mbingu saba ambazo ni zinashangaza. Maratan baada marratin, angalia mara moja baada ya mara nyingine. Yanqalib ilaika albasaru khasian, yarji'u ilaika basaruka khashian dhalila, jicho lako litakurudia mwenyewe likiwa limechoka, limedhalilika. Lam yara ma turidu, halitoweza jicho lako kuona hicho unachokitafuta, unachotaka ukione. Unaangalia kwa kuangalia palipo na kasoro, lakini hutoiona kasoro, ndo maana yake. Wa huwa hasirun, tena hilo jicho lako litakaporudi kwako likiwa limechoka. Wa huwa kalilun mutabun qad balagha alghayatu fil i'yai, litakuwa limechoka sana na limefikia katika upeo wa juu kabisa wa kuchoka. Qala al-Imamu al-Fakhr, Imamu Fakhru Razi amesema, almaana, maana ya aya hii, innaka idha kararta an-nadhara, wewe kiumbe utakapotazama mara nyingi, utakapotazama mara kwa mara kwa lengo la kutaka kugundua aibu, lam yarji ilaika basaruka bima talabtahu, jicho lako utakapokushachoka kutizama ukalirejesha hapa chini, halitorudi na hicho kitu ulichokitafuta, yani hutoona hicho unachokitafuta. Min wujudi alkhalali wal aibi, utakachokuwa unakitafuta ni kwamba unatafuta eneo la kuona ila mapungufu, kasoro, huwezi kuona kitu kama hicho. Bal raja khashian mub'idan, litarudi jicho lako limechoka tu, limeemewa. Lam yara ma yahwi ma'al kalali wal i'yai, litarudi jicho lako halikuona kile kinachotamaniwa kuonekanwa, bali litarudi na machofu kwa kutumwa sana kuangalia kitu ambacho hakitoweza kuonekana. Waqala al-Qurtubi, na amesema Imam Qurtubi, urdud tarfaka waqallib albasara, raddid, yani fanya mara nyingi kuangalia kwako, tazama tena na tena na tena na tena. Waqallib albasara, halafu jicho usiliangalie sehemu moja tu, ligeuze geuze sehemu tofauti tofauti, maana eneo la juu ni kubwa, kwa hiyo usitizame kwenye sehemu moja tu.
Geuza jicho lako sehemu mbalimbali za mbingu. Fi samai, katika hizo mbingu. Karrataini, mara mbili mbili, sio mara mbili, mara mbili mbili tazama, yani marratan baada ukhra, mara moja baada ya nyingine, mara moja baada ya nyingine, mara moja baada ya nyingine. Yarji'u ilaika albasaru khashi'an saghiran, jicho lako litarudi likiwa limechoka, limetaabika, halafu limefeli, limeshindwa kupata kile ambacho lilikuwa linatafuta. Mutabaidan an an yara shay'an, litakuwa jicho lako limekaa mbali na kujua au kuona kile ambacho kilikuwa kinatakiwa kionekana. Min dhalika alaibi wal khalal, kimeshindwa kuona hiyo aibu, kasoro, mapungufu, dosari ambayo inapatikana kwenye vitu alivyoumba Allah. Wa innama amara bin nadhari karrataini, kwenye aya Allah ameamrisha watu waangalie mara mbili mbili. Lianna al-insana idha nadhara fi shay'i marratan, kwa sababu mwanadamu akiangalia kitu mara moja, la yara aibahu, haioni aibu ya hicho kitu kwa mara moja tu. Hata mchumba unamtafuta siku ya sikukuu, keshajipiga jipsam zake, wewe unasema la, huyo ananifaa, pale huoni. Lakini wiki ijayo tu nenda kwao, sema nakuja kwa wazee. Sasa la, kumbe nimeenda mkenge. Mara ya pili ndo unaanza kugundua vyengine. Binadamu wana udhaifu. Innal insana, hakika ya binadamu, idha nadhara fi shay'i marratan, anapokiangalia kitu mara moja, mara ya kwanza, la yara aibahu, kwa mara ya kwanza huwa hawezi kugundua aibu ya hicho kitu. Hata gari watu mabingwa wanalipiga rangi lile, ukenda liko silence, wanasikia chuma hicho sasa wewe inunue. Wiki ya pili tu uko kwa fundi, la, huyu jamaa kanifanyia hadaa. Naona bwana eh? Kwa mara moja hugundui. Ma lam yanzur ilaihi maratan ukhra, ikiwa hatoangalia tena na mara nyingine na mara nyingine. Walmuradu bilkarrataini, na makusudio ya neno karrataini maana yake atakthiri, bidalili qawlihi yanqalib ilaika albasaru khasian wa huwa khasir. Maana ya karrataini maana yake atakthiri, ukithirishe uko kuangalia mara kwa mara, mara kwa mara, ndo karrataini. Hata vile Allah alivyosema kwenye mahala pengine, waliman khafa maqama rabbihi jannatani, yule atakayeogopa siku ya kwenda kukutana na Mola wake, kwa hiyo akajitayarisha akajiandaa, tunamwandalia jannatani, sio bustani mbili wala si shamba mbili wala sio pepo mbili. Maana na aya zinazofuata akasema dhawata afnani fihima ainani tajiriani, katumia mbili mbili kwa maana ya takthiri, ni vingi vitu, variety ya vitu. Kwa hiyo maana ya karrataini atakthiri, hii inamaanisha wingi. Angalia mara nyingi, usichoke kuangalia mara moja au mara mbili tu. Bidalili kaulihi, kwa dalili ya kauli yake hapo mbele Allah alivyosema, ukishajituma mara nyingi kuangalia katika nia ya kutafuta kasoro, yanqalibu ilaika albasaru khasian wa huwa hasir, jicho lako litarudi likiwa limechoka tu, limeghumiwa, limeemewa, limeshindwa kupata kile ambacho lilijitahidi kukitafuta. Wa huwa dalilun ala kathrati nadhari, maneno haya yaliyomalizia aya ni dalili ya kwamba hiyo karrataini ni kuangalia mara nyingi mpaka unachoka na unashindwa kupata ulichoangalia. Thumma yunabbiu taala, Halafu Allah katika aya inayofuata anatutanabahisha, anatujulisha ma zayyana bihi samaa, kile ambacho amekitumia kupambia eneo liliopo juu yetu, minan nujumi zahira wal kawakibi satia, ameweka nyota ambazo ziko katika formation inayovutia. Unapendezewa sana ukiangalia nyota ukitoka wakati wa usiku, usiku ambao hauna mawingu na hakuna mwezi, tunaita usiku wa kiza. Basi kule juu kunapendeza hasa vilivyopangika vile vitu. Kwa hiyo anatutanabahisha au anatujulisha jinsi alivyolipamba eneo lililopo juu yetu. Kapamba kwa kutumia kitu gani? An-nujumi zahira wal kawakibi satia, kuna nyota zinazopendeza ambazo zimeenea kwenye eneo lote la anga juu. Watu wa mashariki, wa magharibi, wa kusini, wa kaskazini, kila wanaoangalia juu yao wanaona tu kumepambika vizuri. Walaqad zayyana samaa dunya bimasabiha. Allam, hiyo lam baada ya wau, walaqad, allamu lamul qasam, lamu hiyo ni lamu ya kiapo, na kazi yake taakidul kalam, ni kwamba hayo maneno yanazungumzwa hapo uyape uzito unaostahiki. Na neno qad litahqiqi, kwenye lugha huwekwa hilo neno, maana yake huo ndio uhakika na si vinginevyo. Hakikisha kwamba Allah amepamba eneo la juu. Wal maana, na maana ya hayo maneno au hilo neno, wallahi laqad zayyana samaa alqaribata minkum, wallahi tumelipamba eneo la juu ya karibu yenu, au eneo lililo chini ya mbingu ya karibu na ardhi. Mbingu ya kwanza ukitoka ardhini, eneo lake hapa tumelipamba. Ayuha nasu, enyi watu, tumekupambieni eneo lenu, bikawakibin mudhiatin satiatin, kwa kuliweka nyota nyingi ambazo zinatoa mwanga, nuru, na zimeenea kwenye anga yote kutoka hapo mlipo. Hiya samaul ula, akisema samau dunia anakusudia ni hii mbingu ya kwanza kutoka hapa tulipo. Aqraba samawati ila al-ardi, ile mbingu ambayo ndiyo iliyo karibu na ardhi yetu. Hizo nyingine ndo zitakuwa ziko baada ya hiyo. Kwa hiyo hii mbingu ya kwanza ukitoka kwenye ardhi yetu, eneo lake chini hapa ndo limepambwa. Qala almufassiruna, wamesema wanawachuoni wa tafsiri, summiyatil kawakibu masabiha, nyota zimeitwa taa, zimeitwa masabih liidaatiha billaili idaata siraja au idaata siraji. Wakati wa usiku nyota huwa zinatupa mwangaza kama taa vile inavyotoa mwangaza. Kwa zimeitwa misbah kwa sababu hakuna jua, hakuna mwezi, duniani petu panakuwa na mwanga tukaweza kuonaona kidogo kwa sababu ya msaada wa nuru inayopatikana kwenye hizo nyota, ndio zimeitwa taa. Hata miji ukiruka kwa ndege uko juu, hujafika unakokwenda, unajua hapa kuna mji hapa, sababu unaona ule taa za mjini, ndio eh? Baharini pia watu wanapita baharini huko, wanasema hii hapa Mombasa hii, kwa zile taa za mjini Mombasa, sema hii Bongo hii, wanapita huko deep sea, lakini wanaona. Kwa hiyo zinaitwa nyota taa kwa sababu ya kutoa mwanga, zinang'ara. Tumepamba mbingu ya kwanza kwa nyota, na ni kama ile aya niliyoisema ya Suratu Safati, walaqad zayyana samaa dunya bizinatin alkawakib, tumeipamba mbingu iliyo karibu nanyi kwa pambo la mataa ambayo ni nyota. Kwa maana hiyo vitu vyote tunavyoweza kuviona kwa kutumia macho yetu matupu au kwa kutumia viona mbali viko chini ya mbingu ya kwanza. Ndani ya mbingu hata tukitumia viona mbali hatuwezi kuona, hatuwezi kuona. Waja'alnaha rujuman lishayatin, na tumelijalia eneo hilo kuliwekea vimondo. Rujuman ni vimondo, na vimondo vimewekwa lishayatin, kwa ajili ya mashaitani. Tulisoma Suratul Jinni na tukakuta statement inasema wa anna lamasna samaa, sisi majini tulikuwa tunaenda mbinguni. Wako wengine wana uwezo mkubwa, wanaenda mbinguni. Ni viumbe ambao Allah kawapa aina yao ya maumbile na tabia ambazo sisi hatuna. Kama malaika wanaenda wanarudi, wanaenda wanarudi. Na majini wako wenye uwezo kama huo, walikuwa wanaenda wanarudi zamani, lakini wakaja wakashangazwa kipindi hiki, fawajadnaha muliat harasan shadidan wa shuhuba, tumekuta eneo la juu hapo muliat, limejazwa harasan shadida, walinzi wakali, wa shuhuba, na wana silaha za hizo shihab, shuhuba. Hizo shuhuba ndo rujumu, vimondo. Akirembewa kesha, hakuna ku lose target. Wanaotumia hivyo vifaa weledi navyo. Wajaalnaha, tumeijalia mbingu ya kwanza, eneo la chini ya mbingu ya kwanza, rujuma, lina vimondo, lishayatini, kwa ajili ya kuwadhibiti mashaitani. Na mashaitani huwa ni viumbe wabaya tu, na neno hili linatumika kwa binadamu na kwa majini. Ndo thakalaini, watahiniwa wawili, ndio wanaofanya dhambi na thawabu. Kiyama kimeandaliwa kwa ajili yao, na kwa ajili yao ndo pamewekwa pepo na moto, binadamu na majini. Kwa hiyo na huu shetani una apply kwa viumbe hawa wawili, na hilo limethibiti pia kwenye Qur'ani, kwenye sura ya 6 Allah aliposema shayatinul insi wal jinni, shayatinal insi wal jinni yuhi ba'dhum ila ba'dhin zukhrufal qawli ghurura, mashetani wa kibinadamu na mashetani wa kijini wana aina ya mawasiliano na urafiki, wanapeana maagizo ya udanganyifu baadhi yao kwa wengine. Kuna wanadamu wanaowatumia majini na kuna majini wanaowatumia wanadamu. Kwa hiyo wanatumikishana, wana mambo yao wenyewe, wanapeana maagizo. Kwa hiyo pamewekwa ulinzi kwa ajili ya mashetani. Shetani huwa ni kiumbe mbaya tu yoyote yule, yuko nje ya maadili, haheshimu maamuzi ya muumba wake. Kwa hiyo mashetani wamedhibitiwa, hawawezi kufanya mambo ambayo hayatakiwi wafanye huko kwenye ulimwengu mwingine. Waja'alna laha, waja'alnaha maana waja'alna laha, tumejalia kwenye eneo hili lililo chini ya mbingu ya kwanza, faidatun ukhra, tumeweka faida nyingine pamoja na hizo nyota, pamoja na hilo pambo la nyota, tumejalia eneo hili kuweka faida nyingine. Wa hiya rajmu, tumeweka rujumu, vimondo, ndo makombora ya huko hayo. Rajmu aadaikum shayatin, tumeweka vimondo kwa ajili ya wale maadui zenu nyinyi mashaitani. Alladhina yastariquna sam'a, ambao huwa wanakwenda mbinguni kusikiliza umbea. Mbinguni nako kuna viumbe huwa wanakaa katika vikao vyao wakazungumza mambo wakatekeleza walioagizwa. Na yumkin Kuna wengine katika hao mashetani wanajua lugha zinazozungumzwa huko. Kwa hiyo wakija hapa duniani wanaongeza na ya kwao, wanatumia zile taarifa walizozipata vibaya. Yastariquna sam'a, wanakwenda kuiba taarifa. Qala Qatadatun, Qatada amesema khalaqa Allahu ta'ala an-nujuma thalatha. Sisi tukikaa hapa ardhini juu tunaona kuna nyota tu, lakini Qatada anasema Allah ameumba hizi nyota ziko za namna tatu. Khalaqa Allahu, ameumba Allah Taala mtukufu, an-nujuma thalatha, kaumba nyota za aina tatu. Aina ya kwanza ya nyota zinatul lisamai, ni pambo tu la hilo eneo la juu huko angani. Ziko nyota kwa ajili ya pambo. Hata majumbani kwetu tunaweka formation nzuri ya taa, pambo zinapendeza, za chumbani, za ukumbini, za wapi, corridor, security lights nje, zinawekwa kwa mpangilio ambao mtu kwa mbali anaona hapa jamaa kajenga. Kwa hiyo pambo. Warujuma lishayatin, aina ya pili ya nyota ni vimondo kwa ajili ya mashetani. Na aina ya tatu, wa alamatin yahtadi biha fil barri wal bahri, ni nyota zilizowekwa kwa ajili ya alama, wanazitumia watu hapa ardhini ili kuongokewa na safari zao za nchi kavu na baharini. Kwa hiyo kuna nyota ziko stationary, ingawaje kwamba zinatembea lakini hazipotezi location yake. Kwa mfano hapa sisi ndo tuko Afrika ya Mashariki, tunaweza tukaiona Procyon na Kenopa, lakini na watu walioko huko magharibi ya dunia wanaiona Procyon na Canopus. Wanajua formation ya nyota hizi, lazima moja inakaa kusini, moja inakaa kaskazini. Sasa mimi msafiri niko baharini huko, tushapigwa na dhoruba. Siku hizi kuna mambo ya umeme, UPS na nini, imezimika. Hivi vitu vya kimaumbile vinasaidia sana. Meli imefeli, generator zimezimika, umeme hamna, basi unatumia hizo alama za kimaumbile kama alivyosema Allah kwenye sura ya 16, Suratu An-Nahli, wa alamatin wa binajmi hum yahtadun. Kaita najmi, nujum ni nyota, lakini kuna nyota hizo kwa ajili ya hidaya. Alamatin yahtadi biha annasu fil barri wal bahri, katuwekea alama Allah huko juu, watu wanazitumia kwenye safari zao za usiku, za nchi kavu kwenye majangwa, na za baharini kwenye bahari. Na siku hizi ndo kuna usafiri wa anga, hata air navigation, air navigators pia wanatumia ikibidi mwongozo wa hizo nyota. Kwa hiyo nyota ziko za aina tatu kwa mujibu wa huyu Sheikh Qatada, anasema kuna nyota ambazo zipo kama ni pambo, tunavutiwa sana tukiziona tukikaa kwa huko chini, na nyota rujuma lishayatin zimewekwa kwa ajili ya kuwadhibiti mashetani, ni silaha hizo, vimondo. Na kuna nyota alamatun zimewekwa kwa ajili ya alama, yahtadi biha nasu fil barri wal bahri, watu wanaongokewa na safari zao kwa kutumia nyota hizo kwenye safari za nchi kavu na safari za baharini. Waqala al-Khazin, na mwanachuoni mwingine Khazin amesema, fa in qila, ikiwa patasemwa, ikiwa pataulizwa, kaifa takunu zinatun lisamai, inakuwaje nyota ziwe ni pambo kwa ajili ya mbingu? Vipi nyota huwa pambo kwa ajili ya mbingu? Warujuma lishayatin, halafu pia nyota ziwe ni vimondo kwa ajili ya mashaitani. Wa kaunuha zinatun yaqtadi Baqauha, kule kuwa kwake ni pambo, basi kunapelekea kuwa zibakie pale mahala zilipowekwa, lile pambo lisiondoke. Wa kaunuha rujuman, na kuwa kwake ni vimondo, yaktadhi zawaluha, yaktadhi zawaluha. Kama ni vimondo huwa vinalazimika viondoke, maana vinasafiri, kinatoka eneo kinaenda eneo jingine. Kaifa aljamu baina hataini alhalataini, sasa wewe utakusanyaje baina ya hizi hali mbili, baina ya nyota ambayo haiondoki pamoja na mzunguko wa ardhi, kwamba ardhi inazunguka, na pamoja na kwamba eneo la angani ni kubwa. Kwa nini nyota tunaziona kila siku zipo, na kwa nini hizi nyingine zinazoitwa rujum zinasafiri? Unaona hasa kimondo kimechomoka hapa kikaja kikatua huku. Zote ni nujumu, nyingine zinaenda, nyingine zimekaa tu. Akiuliza muulizaji, kaifa aljamu baina hataini alhalataini, utazihitaje jina moja nyota katika hali mbili hizi tofauti, zinazosafiri na zisizosafiri? Faljawabu, Shekhe anasema jawabu ya suala hilo, annahu laisa almuradu annahum, annahu laisa almuradu bi annahum yurmauna bi ajrami alkawakib, muradi wake na makusudio yake sio kwamba wale mashetani huwa wanapigwa kwa hizi nyota zenyewe kubwa. Kama uone jua limeng'oka siku moja, jua pale kachukuliwa akapigiwa jini, sio muradi wake, kwa sababu kila kilichoko juu kinaitwa kaukabu, generally zinaitwa kawakib, au kwa jina lililotumika humu masabiha, kwa sababu zinang'ara. Sasa sio kila iliyoko huko inatumika kwa matumizi mamoja hayo, kwa sababu kila nyota inaweza ikawa rujumu, au kila nyota inaweza kuwa misbah, au kila nyota inaweza ikawa zina. Sio maana hiyo, bali yajuzu an tanfasila min alkawakibi ashalata wa turma ashayatin, inajuzu ukatofautisha mtazamo kwenye nyota fulani, nyota husika inawezekana pakachukuliwa muonzi mmoja tu au kitu kidogo tu kikaripuliwa kutoka hapo ilipo nyota, waturma shayatin, wakarembewa mashaitani. Bunduki ni kubwa na mara zote huwa anayo mwenyewe, lakini kinachotoka mle kikamdhuru mtu ni risasi ambazo zinabadilishwa mara kwa mara. Sio bunduki lote lile huchukuliwa akapigwa nalo mtu. Na rocket nayo vile vile, kuna kitu tu kinawekwa mle, kombora likafyatuliwa hilo likatoka, rocket ikabaki vile vile kama ilivyo. Kwa hiyo anasema sio kwamba kila unachokiona ukahesabu ile nyota ile nyota, vingine vinakuwa ni vitu vidogo kutoka kwenye hiyo nyota husika, kimetolewa kwa lengo maalum kwa kazi ya mara moja, na nyota yenyewe ikabakia pale pale. Shetani kapigwa, na kilichompiga ndo kishampiga, na kile kilichokuwa sababu ya kupigwa shetani bado kinaendelea kubaki. Hivyo ndo anavyosema Sheikh. Yajuzu an yanfasila min alkawakib, inajuzu kutoka kitu kutoka kwenye nyota, shalatan, ambao ni ule mwale kama tunavyoona yale, anatoka kimondo mpaka kama shindano imeanguka chini unaiona usiku wa kiza. Mwale ule wa turma ashayatin, ule ndo anarembewa shaitani, bitilka shala, kwa ule mwale tu. Wa hiya shahab au shuhub, hizo ndo zinaitwa shihab au ndo rujumu. Wa mithluha, na mfano wake, kamithli qabsin yukhadhu minan nari wa hiya ala haliha, mfano wake ni kama mfano wa cheche ambayo huwa inatoka kwenye moto na inaonekana ni moto, inang'ara kama moto vile vile. Kwa hiyo kinatoka kitu kwenye kitu kikafanya kazi, na kile kitu chenyewe cha asili kikabaki kama kilivyo, wala hakijapungua jambo. Aqulu wa yuayiduhu qawluhu ta'ala, mimi nasema hivyo maneno yangu hayo, lakini pia yana msaada kwenye aya ambayo ni kauli ya Allah alivyosema, illa man khatifa alkhatfata faatba'ahu shihabun thaqib, kwenye ile suratu Safat. Kuna ulinzi umewekwa kwa ajili ya mashaitani ili wasiende tena kusikiliza umbea ule walokuwa wamezoea kwenda kusikiliza. Anayefanya ukorofi akapenya penya kwa kutaka akasikilize tu, basi kimondo kinamfuata. Illa man khatifa alkhatfa, yule mkorofi anayeng'ang'ania tu akasikilize ambacho hatakiwi kusikiliza, faatba'ahu shihabun thaqib, anarembewa kwa hicho kimondo kinachong'ara. Faala hadha, basi kwa maana hii, alkawakib la yurjamu biha, zile nyota zenyewe kama nyota hazitumiwi kama vimondo zikarembewa, zinabaki katika sehemu zake kama kawaida. Wa innama yakunu rajmu bishuhubi, hizo rujum huwa inatoka tu miale fulani kwenye hizo nyota fulani. Vitu vimeandaliwa, watu wanasafiri na madege yao makubwa makubwa kama Air Force One, ndege ya rais wa Marekani, lakini ile ina kila kitu. Ile ni kambi ya jeshi, ile ni ndege ya vita, ile ni kila kitu. Watu wenye pesa wamejitengenezea wenyewe, na ndege inasafirisha tu watu na mizigo kama kawaida, lakini kila kitu kimewekwa mle. Kwa hiyo na huko juu Allah kafanya vitu kwa utaalamu wa hali ya juu kama anavyosema, peleleza uangalie kama utakuta kasoro kwenye kazi alizofanya Rahmani, huwezi kugundua kasoro. Wa a'tadna lahum adhaba sa'ir, na hao tunaowasukuma kwa vimondo hapa duniani, akhira tumeshawaandalia adhabu ya moto. Wa a'tadna lahum, na tumewaandalia, tumeandaa kwa ajili yao adhaba sa'ir, adhabu ya moto. Wa hayyana wa a'dadna, tumeandaa tumetayarisha lishayatin, kwa ajili ya mashaitani, fil akhira, kwenye maisha ya akhira, baada liihraqi bishuhubi fi dunya, baada ya kule kuchomwa kwa hiyo miale ya vimondo hapa duniani, tumewaandalia aladhab almustair, adhabu ya kuunguzwa motoni. Hata wanadamu nao ukisikia wameangamizwa watu wa Adi, wa Thamud, Firaun, qaumu Luti, ashabul aika, sio kwamba kwa sababu washaangamizwa duniani ndio yamekwisha, na akhera wanakwenda motoni. Kwa hiyo adhabu za huko ni kwa ajili ya binadamu na majini, ndio mashetani hao wanaokosea wote ni mashetani. Na hiyo sair huwa narul muqada, ni moto uliokolezwa ukakolea sawa sawa. Walilladhina kafaru birabbihim, na kwa wale ambao wamemkufuru muumba wao, hata kama hawakuitwa mashetani, lakini wamekufuru binadamu na majini. Walilladhina kafaru birabbihim, na pia tumeandaa kwa wale viumbe ambao wanamkufuru muumba wao. Muumba wao kawaelekeza waende huku, wamekataa wakaenda huku. Wameandaliwa wale watu wote wanaoishi kinyume na dini na mpangilio wa Allah, adhaba jahannam, adhabu ya moto wa jahannam. Wa bi'sal masir, na mtu kuondoka duniani baada ya maisha aliyoishi akaambiwa maisha yako ya milele ni kwenye moto wa jahannam, hayo ni marejeo mabaya sana. Hapa duniani ni safari tu unapita, masir ni kule unakoendea. Sasa mtu kuja hapa mahala pa kuchuma, kujitafutia vya kwenda kutumia huko, asichume chochote huko anakofikia akafikia pabaya, hana nyumba, hana chakula. Ama hayo ni marejeo mabaya sana. Kipindi cha kutafuta ndo hiki kapewa, kakimisuse, hakuchatayarisha chochote. Sasa anarudi vibaya, hana mwenyeji, Hana gharama za matumizi, hana pa kufikia, hana pa kulala, anarudi vibaya. Walilladhina kafaru birabbihim, wale wote ambao wameletewa maagizo kutoka kwa Mola wao wakayakataa, waliokufuru kuyakufuru maamuzi, maagizo ya muumba wao, adhabu jahannam, wameandaliwa adhabu ya jahannam. Wa bi'sal masiru, na ni mwisho mbaya mtu kuishia huo, kaishi duniani, baada ya kuondoka anaenda motoni. Walilkafirina birabbihim, na pameandaliwa kwa viumbe wanaomkufuru muumba wao adhabu jahannam aidan, imeandaliwa adhabu ya moto wa jahannam pia. Hata kama duniani waliangamizwa, waliadhibiwa adhabu mbaya, lakini bado hawajamalizana na muumba wao, wameandaliwa na akhira adhabu ya jahannama pia. Falaisa aladhabu mukhtasan bishayatin, adhabu ya Allah haikuwekwa mahsusi kwa ajili ya mashetani peke yao, bal huwa likulli kafirin billahi, adhabu ya Allah ya akhira ipo kwa kila atakayekataa mpango kazi wa Allah. Likulli kafirin billahi, kila mtu aliyemkufuru Allah anaenda kwenye maisha magumu ya adhabu. Minal insi wal jinni, awe binadamu awe jini. Uliambia usichanganye dini na siasa, ukaona ni vitu viwili tofauti, ukachagua siasa. Basi we ishi na siasa yako mpaka muda uishi, halafu wakuzike jamaa zako kwa heshima zao zote za chama na serikali, halafu uone kama ndo umeshinda. Uthibitisho wa kwamba we ulikuwa sio Muislamu, umeikataa dini na mpaka umezikwa nje ya mila ya dini. Kwa hiyo unakokwenda hakuna ishara njema. Walilladhina kafaru birabbihim, na pameandaliwa kwa wale viumbe wanaoishi katika kukufuru mipango, maelekezo, mwongozo wa muumba wao, jahannam, adhabu jahannam, adhabu ya moto wa jahannam. Walilkafirina birabbihim, na pameandaliwa pia kwa wale ambao ni wenye kumkufuru muumba wao adhabu jahannama aidan, pia na wao wameandaliwa adhabu ya jahannam. Falaisa aladhabu mukhtassan bishayatin, adhabu ya Allah haikuwekwa mahsusi kwa mashetani peke yao, bal huwa likulli kafirin billahi min alinsi waljinni, lakini adhabu ya Allah ya akhira imeandaliwa kwa kila aliyekwenda tofauti na mpango wa Allah katika binadamu na jini. Wa bi'sal masiru, na mtu kuishi duniani mpaka muda ukesha, alafu akaondoka anaenda motoni. Hayo ni marejeo mabaya. Bi'sati naru marji'an, moto, mtu kwenda motoni ni marejeo mabaya sana, karejea vibaya, karejea kwa Mola wake vibaya. Bi'sati naru marji'an wa masiran lilkafirin, moto ni marejeo mabaya mno na ni mafikio mabaya sana kwa watu walioishi maisha ya kupingana na maamuzi ya muumba wao, makafiri. Thumma wasafa taala jahannam, alafu aya zinazofuata Allah anaisifu hiyo jahannam yenyewe. Jahannam ikoje? Wama fiha min aladhabi wal ahwali wal aghlali, si moto tu basi ukawa ni moto, hapana. Ameisifu jahannam kama moto, wama fiha, akaelezea na yaliyomo ndani ya huo moto, min aladhabi, moto wenyewe ni adhabu, lakini ndani ya moto mna na adhabu nyingine ndogo ndogo. Wal ahwali, na kuna mambo ya kutisha yameandaliwa humo motoni. Wal aghlali, na kuna vifungo, mtu anafungwa akiwa yuko motoni. Uko motoni lakini umefungwa. Faqala, Allah akasema, idha ulqu fiha, wale makafiri walioishi duniani hali ya kuwa wameikataa dini, hawakuishi kidini, na dini ni utaratibu wa Mola Muumba, vile alivyotaka we hukutaka. Anasema Allah katika kusifu watu hawa, idha ulqu fiha, wale makafiri wanaostahiki kuishi motoni watakapotiwa mle motoni, sami'u laha shahiqan, kila wakitiwa mle motoni moto unasikika unazidi kuvuma, unatoa sauti.
Nitoe mfano hivi, umekaa nyumbani, upita sokoni ukanunua samaki wako wachangu, ukasema hawa nataka ni wakaange, ukaweka mafuta kwenye karai, frying pan, halafu ukayaweka jikoni ukayachemsha, na ile mafuta yawe safi, hayajaingia maji, yapige moto mpaka yakolee. Unayasikia kunguruma? Hayangurumi. Lakini mtie samaki yule mmoja chap, si unapata sauti tofauti. Ongeza na mwingine, kadiri ukiwaongeza unasikia ile shwa, ndio eh? Hasa na moto kama moto huko ushakolezwa, umekolea, lakini kila likitiwa kundi la watu, sauti ya ule moto inabadilika, unasikika unanguruma. Ndio hii anachozungumza Allah hapo, idha ulqu fiha, watu wakitupwa umo motoni, idha kudhifu waturihu fi jahannama, wanaporembewa na kutupwa watu kwenye huo moto wa jahannam. Maana hawaambiwi waingie kwa hiari yao wakaingia, wanarembewa tu. Ndo kama mfano huo wa kumchukua samaki ukamtoa kwenye ulipomtayarisha kwenye viungo ukamtumbukiza kwenye mafuta. Kwa hiyo watu wakitumbukizwa umo motoni, kama yutrahu lhatabu fi nnari alazima, kama watu wanavyotupa kuni kwenye moto mkubwa. Watanuri tu wa kupokea mikate, angalia, unakatwa mzigo huko, alafu mtu si anatumbukiza tu mle, au unaupeleka ule ukuni mwenyewe mpaka kule ndani jikoni. Unaona? Kwa hiyo unaurembea tu ule. Kwa hiyo kila ukirembea yale magogo, moto unazidi kuwaka. Kwa hiyo na watu wakitiwa umo motoni kama zinavyotiwa kuni kwenye moto mkubwa, samiu laha shahiqan, ule mvumo wake, mgurumo wake unakuwa unazidi kusikika, unaongezeka kadiri watu wakiingizwa zaidi, na mvumo wa moto unaongezeka. Samiu, watasikia wenye kusikia. Samiu li jahannama, watasikia wenye kusikia kutoka kwenye hiyo jahannam, sautan munkiran fadia, sauti mbaya inayochukiza. Yani moto utakuwa unavuma vibaya, ka sauti alhimari, kama sauti ya punda. Maana sauti ya punda ndo imesifiwa kuwa mbaya. Inna ankara alaswati la sautu alhamir, katika dunia hii sauti mbaya zaidi ni sauti ya punda. Allah kaumba mwenyewe alafu ye mwenyewe akatwambia katika sauti mbaya katika hii dunia sauti ya punda. Ye mwenyewe ndo kamuumba punda, alafu akamsifu ana sauti mbaya. Umefahamu? Kwa hiyo moto nao utasikika una sauti mbaya kadiri watu wakiingizwa humo motoni. Lishiddati tawaqudiha wa ghiliyaniha, kwa sababu ya ule ukali wa kukolea kwake na vile vilivyotiwa humo kuwa vinapata moto, vimepashwa, sauti inaongezeka. Qala Ibn Abbas, na amesema mwana wa chuoni sahaba huyu Abdullah ibn Abbas habrul Islami, shahiqun, neno hili shahiq li jahannam, kwa huu moto wa jahannam, inda ilqai lkufari fiha, pale wanapoingizwa makafiri kwenye huo moto, tashhaqu ilaihim shahqata albaghlata lilashir lishairi, moto unatoa sauti, na anasema sauti ya moto inakuwa ni kama sauti ya ngamia pale anapopewa chakula. Kwa mfano, ngamia huwa ni mnyama anayestahimili njaa, unaweza kukaa muda mrefu hajala, lakini wakati anapohitaji ile kula akipelekewa, basi kuna sauti fulani inasikika. Thumma, halafu, tazfaru zafratan la yabqa ahadun illa khafa, watu wakitiwa motoni na ule moto ukatoa ile sauti yake, Inakuja kusikika sauti fulani ya moto, kila mmoja anakuwa anaingiwa na oga. Sauti ya kutisha ni ya moto. Za watu ziko mbali, zimesimuliwa kwenye aya nyingine kama kwenye sura ya 11, lakini ule moto wenyewe una sauti yake mbaya sana ya kutisha. Kwa hiyo unatoa sauti kila ukiingiziwa watu. Na jengine, wahia tafur, ile nguvu yake ya kuwaka inazidi. Tafur, unaonekana kama unafurika au unafoka kwenye lile eneo ambalo umewekwa huo moto. Kama ulikuwa uko chini hauonekani, kila wakitiwa watu unazidi kuja juu, unafurika kwenye eneo ambalo umewekwa. Ndio hiyo tafur. Wahiya taghli bihim, unawachemsha moto wa Jahannam. Kama yaghli almirjal, kama kinavyotokota chungu. Kama ukisikia maji yako ya kupikia ugali yanachemka, basi na moto nao wakitiwa watu utawasikia wanachemka. Almirjal manake alqidri, ni chungu. Min shiddati alghadabi, moto huu utakuwa unatoa sauti mbaya. Min shiddati alghadabi, kwa sababu ya hasira kubwa. Una hasira. Waswahili husema nilikuwa nina usongo na watu hawa, leo nimewapata. Moto wenyewe nao unatamani hivi sasa hivi, unatamani, unaona unachelewa tu. Kwa hiyo siku ya hisabu utakuwa unaangalia pale, na tumeambiwa burrizatil jahimu lilghawin wa uzlifatil jannatu lilmuttaqin, pepo itakuwa karibu na wacha Mungu. Kila wanapokaa wacha Mungu pale maukifu tunahesabiwa, wanapoangalia huku wanaona mazingira ya pepo. Lakini watu wabaya makafiri, kila wanapokaa pale kwenye maukifu wanaona mazingira ya moto. Kwa hiyo moto una ghadhabu, unasema mbona nacheleweshewa hiyo huduma vipi? Kwa hiyo hasira yake ukipata haja yake, wale makafiri waliomuudhi Allah subhanahu wa ta'ala, ndio utakuwa unatoa hasira yake kwa ghadhabu zake, sauti mbaya inasikika. Wa min shiddati lahbi, na ile nguvu ya miako, flame zake zinavyojitokeza, sauti inasikika. Qala Mujahidun, Mujahidi amesema tafuru bihim kama yafuru alhubbi alqalili fi lmai alkathiri, ule moto vile ukifoka ukifurika kuja juu, unafurika na watu wanaonekana juu, kama zinavyoonekana chembe za nafaka kwenye maji. Kwa mfano, kuna kunde zina wadudu, unaona, unataka kuzichuja zile mbovu uziweke mbali, upate nzima upike. Sasa ukitia kwenye maji, si unaona zile mbovu zenye matundu matundu zinaelea juu, nzima zinakuwa nzito, zinaenda chini. Kwa hiyo unamwaga yale maji, yanatoka na yale makapi makapi, wadudu wadudu na zile mbovu mbovu. Sasa Jahannam nayo vile inavyochemka kule, basi wale watu waliotiwa mle wanaonekana zile ndimi, fire flames zinawabeba kama wanakuja juu hivi. Zile ndimi, moto ukifoka kama unapanda nao wale watu huku juu, lakini hakuna njia ya kuescape kwamba watoke wakimbie. Min shiddati alghadab, yote yani kwa sababu moto utakuwa na ghadhab, umekolezwa, umekolea sana. Takadu tamayazu min alghaidhi, takadu tamayazu ni sifa za moto, unakaribia upambanuke na kile chombo ulichowekewa pale mahala ulipowekwa. Atamyiz ni kukipambanua kitu hichi na hichi ukaviweka tofauti, ni wasifu tu wa ule moto. Takadu tamayazu min alghaizi, unaonekana kama unakaribia utoke pale ulipowekwa kwa sababu ya ukali wake. Huu pia mfano tunao hapa duniani. Ukipita kwa wale wachomeaji wa gas welding, si mnaijua ile nozzle ambapo pale gesi ndo inapotokea, anachukua kibiriti chake mwenyewe na seti paf, ile flame, ule moto unaona kama umeanzia kwa huku, haukutoka pale kwenye chuma, si ndo? Ndio. Kwa ile ndo tamyizi. Moto unauona kama unawakia kwa mbali, Kwa sababu huku kwenye chuma kule kwenye nozzle kunatoka gesi. Sasa ile gesi kama unaona inaanza kuungua kwa huku mbali, na mwenyewe akirekebisha rekebisha, unaona hata rangi zinabadilika badilika za ule moto, unapata rangi tofauti tofauti kwa sababu ya ukali. Na Jahannam nayo ndo inawasifu kama huo, imekolezwa sana, ni kali. Ukali wake hata wale wanaoingizwa humo unaona kama wanafurika furika kwa kuja juu, na moto wenyewe utaona kama haukushika kwenye bezi kule. Kama unataka kutoka uanzie kuwaka kwa juu. Ile yote ni taswira ya ukali wa ule moto, min alghaiz, kwa sababu ya ukali, moto mkali. Takadu jahannam tataqatta wa tanfasil ba'dhuha min ba'dhin, moto wa jahannam unakaribia ukatike pale ulipowekwa kwenye sosi yake, pale unapoanzia kuwaka unakaribia kama ung'oke hivi, kama unaona portion ya moto itatoka sasa hivi iondoke kwenye mahala pake. Min shiddati ghaidhiha wa hanqiha ala a'dai llahi. Sura hii itaonekana kutokana na ukali wa moto ule na ghaidh, chuki yake dhidi ya hawa maadui wa Allah. Kullama ulqiya fiha faujun, kila likitumbukizwa humo motoni kundi la wahusika. Allah atuhifadhi sisi tusiwe miongoni mwao. Kullama ulqiya fiha faujun, kila likitupwa kundi la watu humo motoni, saalahum khazanatuha, wale watunzaji wa moto, malaika wa motoni huwa wanawauliza wanaotiwa motoni. Kama ni jela, basi askari jela wanawauliza wale mahabusu wanaokuja jela, haya tena umeyakoroga, umefanya nini huko? Umeua? Naona eh? Kwa hiyo watu wanaoingizwa motoni, wale malaika wa motoni huwa wanawauliza, kila wakiletwa wanawauliza, alam yatikum nadhirun, nyinyi mbona mmekuja kwa wingi huku binadamu na akili zenu? Kwa nini mmeambiwa habari ya moto alafu bado mmekuja tu? Alam yatikum nadhirun, huko duniani hakukujieni mtume nyinyi? Hamkuonywa taarifa za makazi haya? Hamjui kilichoandaliwa huku? Qalu bala, watasema kaja bwana mtume, muonyaji kaja, taarifa hizi tulizisikia, tuliambiwa, lakini fakadhabna, tulikadhibisha, tuliona si kweli, tukakataa kata kata, tukaambia nyie waongo. Wakulna, na tulisema, ma nazzala Allahu min shay, nyie ni waongo, si mtume chochote. Allah hawezi kutafuta ujumbe wake akakupa wewe. Wewe tunakujua umezaliwa pale bondeni bwana, wewe ndio uwe mtume wa Mungu. Lakini mtume kaja, yote haya akatwambia, tukampinga. Qad jaana nadhirun, mwonyaji kaja, fakadhabna, lakini tulimkadhibisha. Wa qulna ma nazzala Allahu min shay, na tukamwambia Allah hajateremsha chochote, wewe hujaletewa chochote, muongo. In antum illa fi dalalin kabir, nyinyi ni watu mlio katika upotevu wa wazi. Yani mitume wa zama tofauti walijibiwa hivyo na watu wao. Kwa hiyo wale wanaoingia motoni wakiulizwa watakiri kweli taarifa hizi tuliletewa, lakini yule aliotuletea hatukumwamini, tulimsuta, tulimpinga, alafu yeye ndo tukamwambia akapotea, kumbe tumepotea sie. Ni taarifa za moto hizo. Kullama ulqiya fiha faujun, ay kullama turiha fiha jama'atun min alkafarati, kila likitupwa kundi la makafiri mle motoni, saalahum khazanatuha, wale watunzaji wa moto huwa wanawauliza wanaotiwa motoni. Yani saalatuhumul malaikatu almuwakkaluna ala jahannam, wale malaika waliowakilishwa kutunza jahannam huwa wanawauliza watu makafiri wanaoingizwa motoni. Wahumu zabania, hawa watunzaji wa moto wa jahannam wanaitwa zabania, ndo malaika wafanyakazi wa motoni. Wanawauliza wanaotiwa motoni sualu taubikhin wa taqri'in, swali sio la kwamba hawajui hivyo, wanawauliza suala la kuwakejeli, kuwabeza. Nyie wapumbavu sana nyinyi, Hamkutumia akili zenu hata kidogo, ndo maana yake. Maka anamuuliza swala, jawabu yake anayo. Alam yatikum nadhirun, kwa nini mmekuja kwa wingi nyinyi, hajakujieni mwonyaji yoyote? Ai, alam yatikum rasulun, zama ulipoishi wewe uko duniani hakukujia mtume, hukupata taarifa za mtume aliyewahubiria watu taarifa za huku akhera. Yundhirukum, akakuonyeni, wayukhawifukum, akakukhofisheni, min hadha alyawmi rahib, na adhabu za siku hii ya kutisha. Mambo haya hamkusimliwa huko duniani. Qala almufassirun, wanasema wanawachuoni wa tafsiri, wa hadha sualu ziyadatun lahum fil ilam, suala hili watakapoulizwa makafiri wanaoingizwa motoni inakuwa ni sehemu ya adhabu, ni sehemu ya kuwapa uchungu, maumivu. Yani ukiambiwa unaulizwa suala ambalo jawabu yake linaonyesha ni uzembe wako, utajutia ule uzembe wako na utapata maumivu makubwa kwa jinsi ulivyofanya uzembe. Halafu unaambiwa hapa unapoenda ndo umefika, hamna kutoka hapa. Huhesabu namba hapa kwamba labda baada ya miaka 5 ndo unatoka hapa, ndo makazi yako uliojichagulia. Sasa suala hili inakuwa ni sehemu ya kumzidishia mtu uchungu tu na maumivu, maana halimsaidii kitu. Lakini akifikiri kweli, mimi nilikuwa ninamtukana fulani, nishahi kumpiga mawe yule anaitwa mtume, nilimfanyia hivi na hivi na hivi, kumbe alichokuwa ananiambia kwa manufaa yangu mwenyewe. Sasa unakumbushwa kwa kuulizwa suala ambalo jawabu yake wala haikusaidii chochote zaidi ya kupata maumivu tu, majuto, masikitiko. Kwa hiyo unaulizwa suala la kuwazidishia machungu, liyazdadu hasratan fawqa hasratihim, ili wazidi kusikitika, kuzisikitikia nafsi zao baada ya hapo walipojisikitikia. Wa adhaban fawqa adhabihim, na suala hili kwao litakuwa ni adhabu juu ya adhabu hiyo ambayo wamewekewa. Suala lenyewe kwao litakuwa ni adhabu. Na unaweza ukaulizwa suala alafu likakutoa machozi wewe mwenyewe, ndo hili. Qalu, watakapoulizwa suala hilo watajibu bala, kweli bwana, walikuja. Maana hata mifano yetu ya hapa duniani, ukiwa jela unakuwa maridhia, unaulizwa maswala na unajibu hivi hivi tu. Ah, kweli bwana, niliiba. Uliiba eh. Sasa unaona wizi ni kazi nzuri eh. Tuseme hicho kitu kilikuwa chako wewe, aje mtu akuibie, ungefurahi? Ah, nisingefurahi. Ah, basi twende huko. Sio kwamba akikuuliza maswali atakuonea huruma hivyo askari jela. Ah, hakuonei huruma. Ndio utakuwa mwenyewe una ushahidi wa kukiri, na siku zote atakuita kwa jina lako la kitu kilichokupelekea jela. We mbakaji we. Sasa kila siku unaitwa mbakaji. Ah, huyo ana kesi gani? Ah, kesi ya kichupi huyo. Maana kichupi ni ile kesi za udhalilishaji, ndio jina lako unaitwa. Sasa haikujengei heshima. Hasa na huku unaulizwa swala kama hizo, kama hilo. Qalu, watasema bala, ni kweli walitujia mitume na walikuwa wana wafuasi wao, masahaba wao, walijitahidi kutufikishia ujumbe. Qad jaana nadhirun, kwa hakika walitujia waonyaji, alifika kwetu muonyaji. Fakadhabna, lakini tulimkadhibisha. Mtu mwenyewe anakiri, kaja nikamkadhibisha, nimemkataa. Ashaambia hii ndo faida ya kumkataa mtume au kukadhibisha aya ya Mola wako aliyekuumba. Hii ndo faida yake. Ai ajabu, naam, watu wa motoni wakiulizwa haikufika taarifa, watajibu imefika taarifa. Laqad jaana rasulun mundhirun, alitujia mtume akatuonya, mtume muonyaji. Watala alaina ayati llahi, na alijitahidi kutusomea aya za Allah Mola wetu. Walakinana kadhabnahu, lakini tulimkadhibisha sisi huyo mtume. Wa ankarna risalatahu, na tukambishia kuwa yeye sio mtume, utume wake tukaukanusha.
Aya tulizikataa na utume wake tukaukanusha, tukasema wewe si mtume. Wa qulna, na tukasema ma anzala Allahu min shay, Allah hajateremsha chochote. Mtume anasema nimetumwa nikufikishieni, msifanye hivi kwa salama yenu. Wataambia muongo, Allah Mola muumba tunamjua, lakini hamchagui mtu kama wewe akamtuma maneno kama haya. Kwa hiyo watu hawaangalii uzito wa ujumbe uliofikishwa, wanamuangalia mfikishaji, atakuwa huyu bwana, atakuwa huyu. Basi wanafanya wanavyotaka, wanamsemesha wanavyotaka, wanamfanyia wanavyotaka, alafu siku hiyo yote wanaenda kukiri kweli kaja, lakini tukafanya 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 tukafanya. Wakulna, na tukasema, imanan fi takdhibi, kwa kule kung'ang'ania kumkadhibisha kwetu tulisema. Watamadian fi nakiri, na tulikuwa tumejikita katika kumkataa. Katika kujikita kumkataa tulisema ma anzalallahu shay'a, Allah hajateremsha chochote. Kwa hiyo aya zote za Qur'ani zinasomwa, mtu haelewi kitu, anamtazama msomaji, huyu mtu hapo anajipia gani kwangu mimi? Mimi mtukufu kuliko yeye, hanaambii kitu. Kwa hiyo hazingatii kitu, hafahamu kitu, hafuati kitu, anaenda kukiri huko. Kaja nikamkadhibisha na nikamwambia kwamba Allah hajateremsha chochote kumteremshia binadamu. Min alwahi, katika wahi, ma anzala Allahu shay'an min alwahyi ala ahadin, Allah hajateremsha wahi akampa binadamu yoyote. Wewe tunakujua na nasabu yako, muongo mkubwa. Tukamkataa. Qala Razi, Imam Fakhru Razi amesema hadha i'tirafu minhum biadlillahi, maneno haya watakayoulizwa watu motoni na wakanyoosha maelezo katika kujibu, haya yanakuwa ni maelezo ya kukiri kosa walilolifanya, na itafanyika hivyo kwa uadilifu wa Allah. Hawana jawabu nyingine ya kujibu zaidi wajibu ukweli tu. Allah atawafanya wawe hivyo. Wa iqrarin bi anna Allaha azaha alalihim bib'athati rusuli lkiram, swali watakaloulizwa na jawabu watakazojibu ni kukiri kwamba Allah subhanahu wa ta'ala kawakatia nyudhuru. Hawana hoja yoyote watakayoitumia kujitetea kwa Allah, wenyewe wanakiri mjumbe kaja. Yote haya alituambia sisi, tulimpinga na tukakanusha kwamba Allah hajateremsha chochote kwa mwanadamu yoyote. Kwa hiyo maamuzi yaliyotoa Allah yuko sawa, hajawadhulumu, hajawaonea. Walakinnahum kadhabu rusula, lakini watu wenyewe ndo waliwakadhibisha mitume, hawakuyafuata yale ambayo mitume wamekuja nayo. Waqalu, na wakasema, ma nazzala Allahu min shay, Allah hajateremsha kitu. Wanamuona huyu binadamu huyu anajikweza kusema anayoyasema ni ya Mungu, wakati Mungu hawezi kumfanya binadamu akawa ni mjumbe wake kwa wenziwe. Tena tukawaambia, in antum illa fi dalalin kabir, nyinyi mnaodai utume mko katika upotevu mkubwa. In antum, hamkuwa nyinyi, illa fi dalalin kabir. Yani haya ni jawabu za watu wa motoni, wanawajibu malaika wa motoni Zabania. Tuliwaambia hivi sisi mitume, in antum illa fi dalalin kabir, nyinyi mnaodai utume mko katika upotevu mkubwa, mmepotea. Hadha min tatimati kalami lkufari, hapa mwisho wa aya ni katika kutimiza maneno wanayonukuliwa makafiri watakayoyasema huko motoni. Wamesema ma antum ya ma'shara rusul, hamkuwa nyinyi enyi mitume, illa fi bu'din anil haqi, nyinyi mko mbali na ukweli, mko mbali na haki, wapotovu wakubwa, wa dhalalin wadihin amiqin, kitu mnachong'ang'ania huu ni upotevu wa wazi, tena upotevu uliobobea. Kutokana na muda, inshallah tuweke hapo, Ijapo aya bado hazijamaliza maudhui yake, tutakuja kuendelea kesho insha Allah. Narudia tena hapo tuliposoma leo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alladhi khalaqa sab'a samawati tibaqa, Allah ndiye ambaye ameumba mbingu saba, zimepangiliwa moja baada ya nyingine. Ma tara fi khalqi rahmani min tafawut, ukichunguza aliyoyaumba Allah mwingi wa rehema huko juu, huwezi kugundua kasoro yoyote, huwezi kumkosoa. Na kama unataka kuthibitisha hilo, farji'il basara, angalia, rejesha macho yako uangalie. Hal tara min futurin, ulishapatapo kuona nyufa mbinguni kwamba zimechoka, zimezeeka, mbovu, zimedhoofika? Thumma rji'il basara karrataini, tena usiangalie mara moja, angalia mara mbili mbili, mara nyingi jitume kuangalia. Yanqalib ilaika albasaru khasian wa huwa hasir, jicho lako litarudi limechoka tu na limefeli, halikugundua kile ambacho lilikuwa linakitafuta. Walaqad zayyana samaa dunya bimasabiha, na kwa hakika tumeipamba mbingu iliyo karibu nanyi, mbingu ya kwanza kutoka ardhini tumeipamba kwa mataa. Wajaalnaha rujuma, halafu tukaijalia ina vimondo, lishayatini, kwa ajili ya kuwapiga mashaitani. Wa atadna lahum adhaba sair, na hawa mashaitani mbali na adhabu hiyo tumewaandalia akhira adhabu ya moto. Majini na wanadamu ndio walioandaliwa moto na pepo. Walilladhina kafaru birabbihim, na wale wote ambao wamemkufuru muumba wao, hawakutaka kufata mpango wa Mola muumba, dini ya Allah, wameishi kivingine. Wote watakaoondoka duniani wamemkufuru muumba wao, wameandaliwa adhabu jahannama, adhabu ya moto wa jahannam. Wa bi'sal masiru, na ni mwisho mbaya mtu kufikia kwenye moto wa jahannam. Idha ulqu fiha, wahusika watakapotupwa humo motoni, samiu laha shahiqan, utasikika huo moto una sauti ya kuvuma, unanguruma. Wa hiya tafur, halafu unafurika pale ulipowekwa, unatokeza kwa juu, unafura, unafurika. Takadu tamayazu min alghaiz, muonekano wake kama unakaribia ung'oke pale ulipowekwa kwa sababu ya ukali wake. Kullama ulqiya fiha faujun, kila likitumbukizwa kundi la watu humo motoni, saalahum khazanatuha, wale watunzaji wa moto huwa wanawauliza wanaotiwa motoni, alam yaatikum nadhirun, nyinyi maisha mloishi duniani hajakuja muonyaji huko? Hakukujieni muonyaji? Bimaana mtu aliyewapa taarifa za akhera kwamba duniani ni mahala pa mpito na tumewekwa hapa kwa lengo maalum. Bwana, tumia wakati wako hapa kujiandaa na huko, chuma ukusanye, utafute ya kwenda kukufaa huko. Taarifa hizi wewe hazikukufikia? Qalu bala, watasema zilikuja bwana. Hiyo bala manake ehe, ndiyo kaja, sio ya kukataa hiyo. Qalu, watasema bala, kaja muonyaji. Kad jaana nadhirun, kwa hakika muonyaji katujia, katuhubiria. Fakadhabna, lakini aliyoyasema tulikadhibisha. Wakulna, na sikukadhibisha tu, tukasema ufedhuli, tukaongea utumbo. Kulna, tulisema ma nazzala Allahu min shay, Allah hajateremsha chochote kumteremshia binadamu. In antum illa fi dalalin kabir, hamkuwa nyinyi isipokuwa mko katika upotevu mkubwa tu, mmepotea. Tuweke hapo kwenye aya ya 9. Kesho tutakuja kuanzia aya ya 10 na kuendelea insha Allahu taala. Wa ala hadha alqadri yaqif. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam.
Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alaina innaka anta tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar waghfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.